Nilifadhaishwa sana jana na Lema anazungumza kwamba hakuna mtu aliyepingana na Chadema akasurvive, na haswa hili ndio nimesema niliseme, Watanzania hawa wajue survival kwa sisi tunaosoma sayansi, maana yake having a living on a certain living organism, hiyo ndio tunaita survival. Someone is surviving. Kwa hiyo anapotoka kiongozi wa chama kabisa anaongea kwamba huwezi ukasurvive, I can say this is a threat to life, na ametoa deadline, you cannot finish 3 weeks, you'll not survive. Mimi nalindwa na Mungu. Lema, you cannot predict my destination. Chadema, you don't own destination ya mtu yoyote kwenye nchi. If you kill people, kama mmezoea kuua watu, I can guarantee you a living God is protecting people who are standing to protect other people. Kwa I'm prepared. But I guarantee you, if I will not survive within 3 weeks, the last thing that I'll do, I'll die while I'm smiling and loving the people of this country ambao mnawa mislead. Na mnawa mislead kwa sababu hamtaki mwambie ukweli. Mtu akiwaambia ukweli anakuwa adui yenu. Kwa hiyo nimesema hii, naomba ifahamike kwamba kuna threat and imekuwa very direct. Sasa sisi ni watu ambao tunawasiliana na mamlaka hizi, it will be communicated huko aliko Lema, labda clarify, aondoe hii hofu, lakini threat to life kwa mtu, it will put him into task. Imezungumzwa kwenye kitu ya jana on the similar note which I want to clarify as well kwamba mimi nimekuwa whistleblower na wao wananisaidia, wananipa information. Sikumbuki lini, sikumbuki lini mwenyekiti wao anatishiwa mabunduki huko na wakina huyu mtoto yuko gerezani, si nani, wakamuuliza nani alimwambia. Mwenyekiti wao watu wana print ma ballot paper hapo Jamana, wakamuuliza mwenyekiti wao nani alimwambia. Sasa kuna vitu vingine wanalazimisha tuseme, tusingepaswa kusema, lakini we have to tell people of this country to understand what kind of party or what kind of people mna interact now. Okay, be that as it may, sijawahi kuona chama chochote duniani kinasema hadharani kwamba kitamtengeneza whistleblower wa kwao ambao wanaweza kumcontrol. Whistleblower hatengenezwi na chama cha siasa, whistleblower anajitengeneza, na hakuna whistleblower duniani ambaye identity yake inajulikana, hayupo. If you guys mnafikiri mtaongea hizo utopian kind of argument, tokeza tukuone si na nini, mimi siko kwenye harusi hapa kwamba watu wanione. And by the way, I'm very handsome for those who have met me, very handsome. Sasa nitokeze ndio tupige picha. Nyinyi mngenijua mimi mngeshaniuza. I know that for fact and I've been warned. Kwa hiyo na play very smart. Kwa hiyo mnapoanza kusema vitu hivi vinatuirritate to the extent Chadema watengeneze whistleblower wao, maana yake ni kwamba awapige CCM wakikosea, ACT wakikosea, lakini kwa kuwa mnamcontrol nyie asiwaseme. Hamwezi mkaongoza nchi, hamwezi mkapewa madaraka kama hizo ndio sentiment zenu. Nimemaliza hiyo. Ya pili, jambo la vurugu na kuchochea ugaidi. Hawa watu wanasumbuliwa na shida ya elimu. Nafikiri mfumo wa elimu wa hili taifa unatakiwa ufumuliwe kwa sababu umebrew vijana ambao wana mentality za hovyo sana. Nimesikiliza club house yao, nimesikiliza mijadala yao mingine wanazungumza kwenye magrupu yao, of course I'm everywhere, najua. Natajwa mimi kwamba nimechochea, nimewaambia waende wakatrain watu nje ya nchi, wakirudi wachukue bunduki, mapanga, mashoka, waanze kukata watu, wachome vituo vya polisi, wachome mashule, mabarabara, all those kind of stuff. In all fairness, mtakuja kuzungumza, every one of you, every one of you mlisikia nilichoongea kwa Maria. Nimetaja mtu ashike bunduki mimi, mtu ashike panga, shoka, Akamkate mtu. Mimi sasa nasema hii public. TCRA msituvuruge hapa, nataka hata serikali wasikie. Kama mimi nimetamka hayo maneno kwamba watu washike bunduki, washike mapanga, mashoka, wakakate watu, naomba mtoe jina la Mbowe kwenye chaji zake za ugaidi, naomba muweke jina langu. I'm ready kujit... Kama nimetamka hayo maneno yamesikika mahali, mimi nimesema kwamba wakawe train, washike bunduki, mapanga, mashoka, wakate watu, wachome vituo vya polisi moto, wachome vituo vya mafuta. Naomba msubstitute jina la Mbowe, muweke jina langu, mimi ndio gaidi. Ambieni wanachama wenu, waandaeni kisaikolojia. Mimi chama hiki nakiheshimu. Nyinyi wana mko ambao mko Central Committee mnajua polisi wana diary ya mwenyekiti wenu, ina information zote za matukio aliyokuwa na plan. Do you want us to put this public? Do you want us to do that? Msiaminishe wanachama wenu kwamba kila siku mnaonewa. It does not work like that. Waandaeni wasikie very shocking evidence zitakuwa presented mahakamani. Kuna maisha baada ya hapo, chama kitaendelea. Hizo ni accident tu za kwenye siasa. Unafanya makosa, watu wanakushughulikia. Leo mnataka kushift burden ya mambo ambayo yamekutwa kwenye diary ya mwenyekiti wenu ambayo polisi wanayo na wataipresent mahakamani kama ushahidi wanachomtuhumu. Mnasema mimi nimemwambia chukua achome vituo vya mafuta. Mimi kauli hiyo nimeitoa wapi? Sasa ni kweli niliwaambia mkatrain vijana, training is broad. CCM hawa mnawaona wanakaa hapa watatawala miaka 100 mbele, wana train vijana, wana train watu. Walikuwa na chuo chao kule Kigamboni, sasa wamejenga chuo kingine, a very classic chuo kiko Kibaha nafikiri. Na nakumbuka Bashiru wakati anaenda kuangalia kichuo aliwaambia hivi, watu wa kwanza kuja kwenye kichuo hapa, intake ya kwanza ni yule wa Iringa kule nani sijui Ally Hapi na Bashite. Nini viongozi lakini ni wa ovyo ovyo, wana train vijana kuja kuongoza. Okay, with all respect, sio kwamba namdhalilisha mtu yeyote, nataka niongee. Okay, Chadema mmechukua serikali eh? Kwa hiyo Mdude mkuu wa mkoa, waziri wa fedha nani ambaye tutakaa atakuwa anatusomea my economic models, my financial models nani? Niambie ni nani? Chukua kundi lote la vijana wa Chadema waweke hapa eh? Nani atasimama bungeni atakuwa anatuambia vitu atusomee models za uchumi tutafanya nani? Kubalini mnapoambiwa. Niliwaambia mkatrain vijana kama mnataka kuja kuongoza hii nchi, na niliwaambia hiyo plani sio ya miaka 5, hiyo ya miaka hata 10 mbele. And I went further to tell you with a very good heart, kwa kuwa serikali inanyanyasa viongozi wenu wa juu, hamwezi mkawatoa hawa wakaoperate nje ya nchi. Leo mnageuza, nimesema mchukue mashoka, nimeshafanya hiyo revelation hapa. Kama nilitamka hiyo kauli mahali popote, na hiyo clip mnazungusha, mnakatakata hiyo clip isisikike yote, polisi wanasikia, serikali inasikia. Toeni jina la Mbowe niwekeni mimi, ndio nimewaambia hao. Lakini haya walioyasema, mapanga, mashoka, kuchoma vituo vya mafuta moto, mtayasikia siku yanasomwa kwenye ushahidi wa kesi ya mwenyekiti wangu. Sitaki kwenda kwenye detail hiyo, lakini lies na spying na kushift goals haitusaidii. Sasa tuna miaka zaidi ya 20 tunajiita wapinzani and all that, tunaheshimu. Andaeni watu, kuna siku mtakuja kushika hiyo nchi kuongoza. Niliwapa mfano mzuri watu wa South Africa, walileta watu Tanzania Mazimbu, walikuwa wanasoma. Siku wamechukua nchi kule, vijana tayari wako trained. Mzee wangu Zuma, bahati mbaya alikuwa nafikiri hata kusoma ni tatizo kidogo, lakini ndio hivyo. Kingine ambacho nafikiri it has to be in line with what I've said. Nafikiri ni kuwa na mapenzi tu na vitu wanavyovifanya na kuamini kwamba nina jukumu la kuwaambia. Reflection yangu kwamba